Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana.
Naomba nisome mstari wa kwanza unasema, haleluya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sema amen. Yesu wakati ninaandaa semina, nilipomwomba tuwe na lile kongamano la siku tatu, akaniambia tufanye kongamano la siku moja la kumshukuru kwa mwaka mzima. Akanipa na tarehe ya leo kwamba iwe tarehe ya mwisho ya mwaka. Na kwa sababu hiyo, miongoni mwa mambo ninayokumbuka, aliambia tumekuwa wepesi sana kushangilia mwaka unaokuja, lakini tunashukuru, tunasahau kumshukuru kwa uliopita. Tunaupokea kwa vigelegele, lakini uliopita wala hatujamshukuru. Na ukiona neno hili limesema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unisikilize, fadhili za Bwana zinaweza zisiwe za milele kwa sababu watu hawakushukuru. Zikawa za nyakati tu, zikawa za vipindi tu, baada ya mwezi unarudi kule kule. Kwa hiyo ukawa uwezi, unajiuliza kwa nini, lakini nategemea yale aliyokutendea Mungu umeshukuru kwa kiasi gani. Juzi wakati naombea watu Ijumaa ya mwisho ambayo nimeombea, niliwaambia watu wazi, nikawaambia unisikilize, uje hapo umelala njaa, uje unahitaji nini? Cha kwanza nitashukuru Mungu kwa kukulaza njaa, maana usingekuwepo usingelala njaa. Umekuwepo ndio maana ukalala njaa, otherwise ungekufa usingelala njaa. Kwa hiyo lazima nimshukuru Mungu kwamba amekulaza njaa. Na nikawaambia wazi, naongeza na siku nyingine moja, naambia Yesu muongezee na nyingine moja ili autafute uso wako zaidi, alafu ndipo utaleta utukufu kwenda utukufu. Ndio, kwa sababu sio mbingu imekosa chakula ndio maana huyo mtu akalala njaa, hapana. Ila Mungu ameamua hivyo ili apate utukufu atakapoleta chakula. Umenielewa? Kwa hiyo tumshukuru Mungu tu kwa sababu ametushindia, ila tunamshukuru Mungu moja kwa sababu tumekuwepo na kuna changamoto tumekutana nazo, alafu Yesu Kristo mwana wa Mungu ametuvusha. Tuwe wa kweli. Tarehe 1 watu wengi uliwaambia heri ya mwaka mpya, tunavyoongea hawapo. Tu hawapo. Lazima tufike mahali tumshukuru Mungu hata kwa mapito yaliyopita yamekuwa sababu ya wewe kutafuta uso wa Mungu zaidi. Usingepita hivyo usingeutafuta uso wa Mungu kwa namna hiyo. Wacha nikwambie, peke yangu kwanza, ukiondoa huduma, namshukuru Mungu mwaka huu kama ni viunzi vilikuwa vingi. Tuko hapa wakati Mungu ananisemesha nikiwa katikati ya kanisa, akaniambia utaondoka mahali hapa, nataka usimame peke yako. Haikuwa jambo rahisi, sikueleweka, lakini ni bora ueleweke na Mungu. Wanadamu wacha wasikuelewe. Kuna mwanadamu mwenye mbingu ya kukupeleka. Wanadamu ni hao, ukipata matatizo wanakuja kuangalia unaishiishije. Hao ndio unaoangalia. Hao ambao ukipata matatizo wanajifanya hawakujui. Wakikuta umekuwa kondakta wanakuangalia kama hawakujui, wananyoshana vidole. Hao ndio unaoangalia. Wakati badala umwangalie Yesu aliyekuvusha mahali ulikopitiliza. Aliyebaki kuwa mfariji ni Yesu. Nina sababu ya kumshukuru kwa sababu yeye ndiye amekuwa mfariji. Nataka nikwambie aliyemfariji kwako ni Yesu peke yake. Wengi wamefiwa hapa, mimi nimewafuata Bwana. Nimefika naangalia watu, naangalia tu pia naangalia na wale walio karibu, hata watumishi kama mimi siwaoni. Ninamuona hapo Yesu peke yake. Unakuta mtu. Nataka niwaambie watu wa Yesu, tujifunze kumshukuru Mungu anayetuvusha. Tunapopita kwenye magumu, yeye ndiye anakuaga karibu. Changamoto ulizopitia wengine zimewashinda, wamekufa, na wengine wameacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Torati mlango wa 8.
Kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, na ya kutweze na kukujaribu, na kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Sema amina. Sema amina. Sikiliza, inafika mahali inakuwa amri. Watu hawajajua tu. Yesu wa Nazareti anataka umshukuru, anawaambia utakumbuka. Ukikumbuka Mungu alikokupitisha utamshukuru tu. Ukikumbuka ulikopita, mapito yote uliyopita, lakini leo upo, utamshukuru Yesu. Utamshukuru tu. Na ndio maana akasema kwamba tutakapokumbuka mpate kuishi na kuongezeka. Tena na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Katika mwaka huo ujao, unapomshukuru unaruhusu mwaka unaokuja uweze kuongezeka na kumiliki na kustawi. Sema amina. Mara nyingi sana tumepita pagumu. Tumepita pagumu kwa sababu gani? Hatukushukuru ili Yesu atuone tumekuwa watu wa shukrani, alafu yeye apate kuachilia kitu ambacho kwenye huko tunakoelekea awe bendera yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe upande huu. Yesu asifiwe upande huu. Kwenye korido Yesu asifiwe. Nasema hivi, Yesu hapa anasema tutakumbuka. Ukikumbuka mapito uliyopita, ukikumbuka hata umesikia watu wengine wakisema walikuroga lakini ikashindikana, ukawepo. Ukikumbuka mashtaka yaliyopelekwa, ukikumbuka vitu ambavyo umepitia, wengine wamelala njaa lakini Yesu amewapa chakula, wengine walidharauliwa, wengine wameumwa, wengine wamegongwa, wengine wameuguza ndugu, wengi, yani vimetokea vitu vingi, lakini hata tunavyoongea Yesu amekupa neema upo. Sema amen. Amekupa neema kwa sababu ameandaa bado mambo mazuri mbele. Anataka tena kutembea na wewe. Alikuwa anakusubiri tu ushukuru kwanza. Yesu asifiwe. Yapo mambo ambayo Mungu hajakutendea maana hujashukuru kwa yale aliyokufanyia. Tusilalamike. Mara nyingine tunapokosa shukrani, Mungu ananyamaza, kuna mambo hatendi. Kwa nini? Anasubiri tushukuru kwa hili, alafu akuinua hatua ya pili. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa tumshukuru, hata kama tulipita magumu, lakini bado alikuwa upande wetu. Yesu asifiwe sana. Hivi hujawahi kuona mtu anagongwa, watu wakifika wanamsearch, sio kumpeleka hospitali. Sasa sikiliza, wewe Yesu amekulinda mpaka tunavyoongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu unaruhusu hatua nyingine. Tunakosea sana kutokumshukuru, ndio maana hatua zingine haziji. Mara nyingi tunapokea mwaka kwa shangwe, lakini hatujashukuru. Kwa kuwa uliopita kwa ajili ya uliopita, na baadaye tukipata shida tunaanza kusema heri ya mwaka jana kuliko huu. Kumbe sisi hatukushukuru. Ni lazima tushukuru Mungu. Na nataka nikwambie hivi, hata kama uchumi wa dunia ni mbaya, uchumi wa mbinguni uko imara kuliko miaka mingine yote. Sema amen. Na huo uchumi wa mbinguni unakusubiri wewe ushukuru, Yesu aachilie nafasi yako. Umenisikia? Nataka uwe na imani Bwana. Hatuwezi kuwa na Yesu ambaye hawezi kututoa tu kwenda hatua. Tuna Yesu anaweza kututoa tu kwenda hatua, lakini shida watu hawana ushirikiano naye. Inapofika mwisho wa mwaka ni sawa, tunajipanga vizuri, lakini tunasahau jambo moja, kumshukuru. Unajua, unapomshukuru Mungu anakuona wewe ni mnyenyekevu. Unapomshukuru Mungu anaona hujajihesabia haki. Unapomshukuru Mungu anaona wewe ni mtu unastahili kuondolewa tena hatua ile uende nyingine. Hicho ndicho ambacho Mungu anaona. Lakini tunaponyamaza Mungu anatuona tuna kiburi. Hatuwezi tukatoka tunaingia mwaka mwingine wakati hatujamshukuru. Ndio Bwana akaniambia njoni hapa mshukuru, tumshukuru yeye. Yesu asifiwe. Mwambie Zako watu wawili tumemshukuru Yesu leo. Tingishe kabisa. Wewe tingisha hao, tingisha na huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumshukuru Mungu, mara nyingine tumshukuru hata kwa sadaka. Wacha tusome mahali kwanza. Zaburi ya 50 mstari wa 23 unasema maneno yafuatayo: toaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, na utengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wangu. Yesu Kristo asifiwe. Unapomshukuru Mungu kwa sadaka, sikiliza, unatangaza matendo makuu ya Mungu. Mungu anajulikana kwamba yeye ndiye amekufikisha mahali uliko. Kuna ngazi zingine hatujaenda kwa sababu hatujawa na shukrani. Unapotoa sadaka, maanake inaandikwa mbinguni kwamba amenishukuru kwa sadaka, amenitukuza. Neno tukuza maanake inatoka kwenye utukufu. Neno utukufu maanake kujulikana kwa Bwana. Kujulikana kwa Bwana ni kwa wanaomjua na wasiomjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Ni lazima ikifika mahali pa kumshukuru Mungu, unamshukuru kwa maombi, unamshukuru kwa sifa na kuabudu, unamshukuru kwa sadaka, unamshukuru kwa namna yoyote ile Mungu aliyekusaidia. Kwa nini? Kwa sababu sio ujanja wetu tukawepo. Kuna mtu anaweza kusema yupo kwa ajili ya ujanja wake hapa? Kweli hayupo. Ukimsikia ni mwenda wazimu. Kweli nakwambia. Niliwahi kukutana na mlevi mmoja anavuka barabara, lakini anaimba, amelewa chaka na anasema damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, nisigongwe. Kwa nini anajua asigongwe? Kwa nini amwambie Yesu damu yake ndio inanena mema asigongwe? Kwa hiyo basi watu tupo kwa sababu ya utashi wetu wala akili zetu. Tupo kwa sababu Yesu ametuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ungekumbuka Mungu alichokutendea. Mwaka huu inawezekana, ngoja nikwambie, kwa wengine kupata godoro ni muujiza. Inawezekana haya magodoro kwako yako mpaka store. Kuna mtu alikuwa analala chini, yeye amepata godoro. Hata leo atamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata godoro. Ndio. Yesu asifiwe. Ni muujiza. Kuna watu walikuwa hawana kazi, leo wana kazi, ni muujiza. Kuna watu walikuwa hawana viwanja, leo wana viwanja, ni muujiza. Kuna watu walikuwa na kesi zimeisha, ni muujiza. Kuna watu wamejenga, na mimi ni mmoja wapo, na mimi leo ni muujiza kwangu. Sema amina. Huo ndio ukweli. Yesu aliyekulinda mpaka siku ya leo sio mjinga. Lazima tufike mahali tumwambie Yesu, wewe ni mjanja kuliko sisi. Upumbavu wako tu unatutosha. Tumekuja kukushukuru Baba. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa tunamshukuru Mungu, maana tulipita jangwani, tulipita sehemu nyingine ngumu, lakini alitushindia. Wengine wamepigwa risasi, wewe upo. Wengine wamegongwa, wewe upo. Wengine wamelogwa, wewe upo. Na waliokuwa wanakuloga wengine wamekufa, wewe upo. Lazima tumshukuru Yesu. Nataka nikwambie, katika silaha iliyopo chini ya jua ni shukrani. Hata ukimpa mtu asubuhi umempa chai, aseme asante. Saa 6 umempa, saa 5 sijui umempa uji, saa 6 umempa chakula, saa 9 amekunywa kahawa, ameendelea hata aseme asante. Alafu anajifanya sijui ni nani. Alafu saa 9 usiku anakugongea, chakula ipo. Yaani unapata shida. Ndio maana siku moja Yesu alimwambia mwanamke mmoja, akamwambia siwezi kuchukua chakula cha watoto nikatupia mbwa. Unajua aligundua mwanamke hakuwa na shukrani. Aliwahi kutendea jambo akatoka baruti. Amekuja siku hiyo anakimbia kimbia. Yesu akakaza uso. Alafu yule mwanamke akagundua kosa lake, akashuka kwenye miguu ya Yesu. Nataka nikwambie, unyenyekevu wa kushuka kwa ajili ya Bwana kumkamata una nguvu ya kubadilisha mpaka mawazo ya Yesu. Yesu akamponya mtoto wake pale pale. Alionyesha unyenyekevu. Unaposhukuru unaonyesha unyenyekevu. Hata kama Yesu alikuwa amegonga, anamwambia siwezi tena, anamwambia kutupia, sio kuwapa, kutupia mbwa. Anamuita mtoto huyo mama mbwa. Yesu akasema siwezi kuchukua chakula cha watoto nikatupia mbwa. Yule mwanamke akagundua, akakumbuka kipindi alikwenda kwa Yesu, hauwezi, ana udhaifu wa miaka 38. Akamwambia, oh, nimekuja. Akashuka akashika miguu yake.
Shukuru maana yake ni kushuka miguuni mwa Yesu, ni kuonyesha unyenyekevu kwamba una kiburi. Tunaponyamaza tunashangilia mwaka hatujashukuru, maana yake tuna kiburi kama vile sisi ndio tunapanga miaka. Lakini tunapokuja, nisikilize, anajenga ngome ambayo hujawahi kuiona. Hata maadui wakikuangalia hawakuoni tena. Yesu asifiwe. Shukuru Mungu tu, usiogope. Pale ulipojaribu pakakwama, sikiliza, Yesu ataanzia hapo kwenda mbele kama utamshukuru. Yesu asifiwe. Kuna watu hawajanielewa. Pale ulipofikia pamekwama na wewe huoni njia. Sikiliza, tukimaliza kumshukuru Yesu, Yesu ataanzia hapo ulipokwama kwenda mbele. Kwa nini? Fadhili zake ni za milele, sawa sawa na Zaburi ya 106. Sio za mwaka moja, sio za mwezi mmoja, sio za wiki mbili, ni za milele. Kama ni za milele, akisema amesema, itakuwa hivyo. Hata kama wanadamu wataungana waseme utoboi, Yesu atakupita utoboe ili wapate shida kichwani mwao. Lazima Yesu ajulikane hata kwa nguvu. Lazima. Lazima. Kwambie, baada ya kushukuru, sio kuombewa. Baada ya kushukuru, huo mlango unafunguka kama bahari ya Shamu na wao wanapita. Na ukipita wewe, Wamisri wanabaki huko. Sema amina kubwa. Hatutaki kuvuka na Misri hata mmoja. Haijalishi ni kuumwa, haijalishi ni kitu gani. Wewe usiangalie aina ya mtu anasema nini. Wacha aseme. Yesu akisema yeye atanyamaza kimya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Namisha kichwa. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakushukuru. Kama ni rehema, ninaomba rehema kama kuwa ni kwa ajili yao yote. Ninaomba rehema Mungu, usikumbuke dhambi yao ikawa sababu. Ili Mungu walioandikiwa mauti wasije wakafa tena. Ili Yesu waliopitishwa pagumu mwaka 2017 wasione tena Baba. Ninaomba upokee sifa na utukufu wa kinywa chao. Kila aliyetamka Yesu kukushukuru yaandikwe mbinguni. Yenderebo sandara bokuri kamasha. Pokea sifa na utukufu ya. Asante Yesu. Amen. Ninakubariki yao. Umeniepusha na mengi. Umenilinda na mauti. Umenilinda na maadui. Umenilinda na mitego. Pokea sifa na utukufu. Ninakuomba Yesu, tunapoenda kuingia mwaka mwingine wa 2018, nakomboa mwezi wa 7 na mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tembea na mimi. Ikiwa niliandikiwa mauti, niliandikiwa ajali, niliandikiwa uharibifu, tuliandikiwa mapigo, Yesu uniepushe naye. Unilinde usiku, unilinde na mchana. Damu ya Yesu inifunike. Na komboa mwezi wa 10 na wa 11 na wa 12. Vita yote iliyonena iyandorobaria makarabaria makaba yaparia masara wakurikabasha kwa jina la Yesu wa Nazareth. Yesu, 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 yo. Amen. Ye teremasha. Kuna nguvu fulani naisikia. Ye Mario kondoro boshi kamara. Rindiria boko sendara makore kabashandara. Riandoro bokore makanda. Kuna mtu yote atakayepigwa na risasi hapa. Ninakataa mtu kupigwa na risasi leo. Yokore bashika. Yorobosika mwana. Yepereboko saka. Taka kupigwa risasi. Yepere makara hawezi kuuawa na risasi. Yokoro moshe mpe kitu. Pango kupigwa risasi. Fire! Fire! Yopopo kama shirika. Nguvu ya kudhoofu. Fire! Yopere maka hawezi kudhoofika. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yepere bokori. Kuna mtu Yesu anamwonya yuko hapo. Amemwambia asiibe tena.
Kuna mtu yuko hapa, Yesu amekwambia usiibe tena. Ufahamu kwenye ufahamu, ufahamu wa kushoto, mlimnyoaga nywele kapeleka kwa mganga wa kienyeji. Fire! Ndio. Fire! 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 Mwekeni kwenye kiti. Mwekeni kwenye kiti. Huyu mwekeni kwenye kiti. Fire! Ndio. Kuna mtu yuko hapa, jina lake limeandikwa kwa mganga. Wanalipiga hivi na mshale kuanzia sasa. Kuanzia sasa, na wanapiga mshale, unasikia mshale upande wa kushoto. Alafu mguu wake unakosa nguvu. Isheterebo kuri kamando sebere mokori ashandara masari ya woko. Inaamuru moto wa Yesu wa Nazareti. Na nguvu hiyo anataka kupoza upande mmoja. Fire! Yuko hapo. Fire! Yuko hapo. Mlete. Yes. Fire! Ori kasema lele woshiantara woko. Hiyo nguvu ya kupoza upande wa kushoto. Hiyo nguvu ya kupoza upande wa kushoto. Hiyo nguvu ya kupoza upande wa kushoto. Na ya kwa jina la Yesu imeshika vidole, saa ingine kinakufa ganzi hiki. Na natamka kinabii. Kwa jina la Yesu Kristo, fire! Yeke robo sama kori kabosha. Fire! Mwanamke mshirikina. Fire! Makamanda, saidieni. Fire! Fire! Mnyanyue huyu mweke mahali hapa. Fire! Yokori mosha. Wacha tu Yesu atudumia hata dakika moja. Hao mmewafunga. Kuna watu wamefungwa wasipate kazi, wamefungwa pia wasiolewe, wamefungwa pia wasioe. Fire! Hapo. Usikae na mtu wakati watu wanaumia mwenyekiti. Mweke pale. Watu wote waliofungwa wasiolewe kama Bwana aishivyo. Watu wote waliofungwa wasioe, hata kama kwenu hawaolewi wote, hata kama mkiolewa mpate watoto. Kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti, laana hiyo naing'oa. Ardhi ya kwenu imewashikilia, ardhi waachia watu. Fire! Fire! Dama nyoka, nguvu ya nyoka kwenye kiuno, nguvu ya nyoka kwenye kiuno, nguvu ya nyoka kwenye kiuno, spirit ya nyoka, fire! Yes, fire! Fire! Yokoriba shondara mokuri kabose. Leta hapa. Nyenye. Fire! Wewe simama hapo.